Ndugu Abdullah Aziz Hamidu Ali Sembo ni kiongozi katika msikiti wetu huu wa Block Q. Nafasi yangu ya uongozi ni katibu msaidizi katika msikiti wetu huu wa Block Q. Sisi kama viongozi pia ni waumini wa msikiti wa Block Q, tumechukua hatua mbalimbali katika kupambana na gonjwa hili la corona. Tangu mwanzo tumekuwa tukiweza kutumia madawa ya sanitizer pamoja na kuweza kufanya fumigation katika eneo letu la msikiti, lakini kwa sasa hivi ili kuweza kuboresha zaidi, kuhakikisha kwamba kila muumini anakuwa salama katika eneo letu la msikiti, tumehakikisha kwamba tumechukua mashine hii kama unavyoiona, na mashine hii ni kwa ajili ya kuweza kumfanya kila atakayefika basi asifungue koki kwa kutumia mikono, badala yake atumie miguu yake kuweza kufungua koki, apate sabuni hiyo ya sanitizer na apate maji yenye kutiririka kwa ajili ya usalama, kwa sababu hali halisi si ni hiyo ambayo viongozi wetu wanatutajia, na hali kadiri inapokwenda kwa ni sambamba, ni lazima tuende sambamba pamoja na viongozi wa nchi. Kwa hiyo hali halisi ni hiyo, shehe. Huwa tunachukua hatua mbalimbali kuweza kusafisha mabusati yetu sisi kwa kutumia sabuni zenye madawa mbalimbali. Tunahakikisha kwamba kila wakati busati zetu sisi zinasafishwa, zinakuwa ziko safi na zinakuwa ziko salama kwa madawa ambayo yanakuwa yamewekwa mahali pale.
Kutokana na jitihada za msikiti wetu kutokana na ugonjwa huu wa corona, viongozi wetu wanajitahidi kuchukua jitihada mbalimbali ili kukabiliana na gonjwa hili ambalo limeenea katika dunia. Ama msikiti wetu, hatua ya kwanza kabisa ambayo tumechukua ni kila muumini anapoingia msikitini awe amenawa maji na kupaka dawa ile ambayo imewekwa, na pia vile vile kuvaa barakoa kwa kila muumini. Lakini sio hapo tu, viongozi wetu wakaenda mbali zaidi, wakatafuta mashine ya kunawa maji. Kwa hiyo sasa ni wajibu wa kila muumini anayeingia, kila anayeingia msikitini lazima anawe kwenye ile mashine ambayo imewekwa ndio aweze kuingia msikitini. Lakini pia akiingia msikitini awe amevaa barakoa. Chukue tahadhari kwa kila hali. Huu ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na pia nina imani kwa inshallah apendapo Mwenyezi Mungu ugonjwa huu utaondoka.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mashine ya kisasa kabisa, mashine ambayo kwa ajili ya kunawa waumini wa Kiislamu. Mashine hii unanawa kwa kutumia kukanyaga, sio kwa kufungua koki. Maanake kufungua koki inasababisha vile virusi kuwepo mikononi na kwenda kwenye mashine, lakini sasa ni ya kukanyaga. Mashine hii haina haja ya kufungua mkono, inatoa sabuni na maji safi. Waumini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunachukua tahadhari kwa ajili ya ugonjwa huu wa corona.
Kwa majina naitwa Amani Sadiki Mlipu. Ni mbunifu wa kifaa cha kunawia mikono ambacho kifaa hichi unatumia miguu kucontrol maji na pia kuruhusu sabuni itoke. Ukiwa unataka kunawa, cha kwanza unaloanisha mikono yako, lakini cha pili unabonyeza pedo ya sabuni, inatoka sabuni, unakuja unasugua mikono yako. Unasugua mikono yako, unahakikisha unasugua vizuri mahali pote ambako sabuni inatakiwa kufika. Ukishasugua mikono yako, unakuja unabonyeza pedo ya maji, ina maana maji yanatoka, unaanza kunawa sasa, kuiosha mikono yako vizuri. Ukimaliza hapo, kama una leso unakausha mikono yako, basi unaendelea na shughuli nyingine.
Kwa majina naitwa Mwita Mangwena. Ni wabunifu wa mtambo huu wa kunawia mikono, yani unanawa maji na sabuni kwa kukanyaga na mguu. Tunakiita pedal operated hand washing device, na kwa sasa tunapatikana Mbeya, maeneo ya Ikuti Iyunga, karibu na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia. Tulibuni mtambo huu mnamo mwaka 2017, japo sio kama unavyouona, ila tulianza 2017 tulianza mtambo ambao unatoa maji peke yake bila sabuni. Ila ilipofika mwaka 2018 tuliongezea sabuni, kwa inatoa maji na sabuni baada ya kuangalia changamoto za gonjwa la Ebola. Ila mwanzo tuliangalia magonjwa mengine kama kipindupindu, ila 2018 tuliangalia changamoto ya gonjwa la Ebola ndio tukaongezea sabuni. Na mwaka huu tumeendelea kuboresha mtambo huu kama unavyouona muonekano. Tumeboresha muonekano na uwezo wa kufanya kazi kulingana na gonjwa hili la corona. Pia inasaidia kwa sababu mtu unanawa bila kushika koki, maji na sabuni, ambapo kama ni mtu umeathirika na virusi vya corona, huwezi ukashika koki ukaviacha pale kwenye koki ambapo mtu mwingine anakuja kushika. Ila hii ni mguu unakanyaga kwa pedo, maji na sabuni vyote unanawa kwa kanyaga pedo.